Mahakama nchini Eswatini imewapata wabunge wawili wa hatia ya mauaji na ugaidi kwa jukumu lao katika wimbi la maandamano yaliyoikumba nchi hiyo mwaka 2021. Mduduzi Bacede Mabuza na Mthandeni Dube wanakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela. Wawili hao walizuiliwa baada ya kushiriki katika maandamano ya kuunga mkono demokrasia katika kile ambacho ni utawala wa mwisho kabisa wa kifalme barani Afrika. Hata hivyo, walikana mashtaka ya kuchochea machafuko. Amnesty International ilisema hukumu hizo ni ushahidi wa kuendelea kuwakandamiza wapinzani. Vikosi vya usalama vilitumia nguvu kupita kiasi katika maandamano hayo na kusababisha makumi ya watu kuuawa. Eswatini imekuwa ikiongozwa na Mfalme Mswati wa tatu tangu mwaka 1986 na vyama vya kisiasa vimepigwa marufuku kushiriki katika uchaguzi. Waandamanaji waliokasirishwa na kuzorota kwa uchumi wamezidi kupaza sauti katika mageuzi ya kisiasa kuonyesha kwamba wamechoka na masuala ya ufalme. Na hii ni NiaMedia kwa habari za kitaifa na kimataifa, ni NiaMedia. Kwa habari kamili vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.